Tunakutana hapa mchana huu kwa ajili ya kwanza kuipongeza timu yetu ya taifa mpira wa miguu ya wanaume Taifa Star, lakini pia kushuhudia tukio la ukabidhi hundi ya fedha za ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Taifa Star kwa kufuzu kushiriki mashindano ya AFCON 2023. Nitumie nafasi hii pia kupongeza sana Mheshimiwa Daniel Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kunialika kuwa niwe mgeni rasmi kwenye tukio hili la leo, pamoja na viongozi wengine wa wizara na watendaji, lakini viongozi wa shirikisho la mpira wetu, shirikisho la mpira wa miguu wakiongozwa na viongozi wa Baraza la Michezo Tanzania. Naona wadau wote wa michezo ambao mko hapa na wanahabari mkiwemo. Lakini wapongeze sana viongozi wa michezo wa timu yetu ya taifa maarufu Taifa Star kwa kuweza kufuzu kushiriki mashindano ya AFCON 2023 ambayo yatafanyika nchini Ivory Coast mapema mwakani. Hatua hii inayofikiwa na timu yetu imeletea heshima kubwa sana taifa letu, na kwa hiyo wanamichezo na Watanzania wote. Lakini kimsingi Mheshimiwa Rais amefarijika sana kwa hatua hii kubwa ya viwango vya mpira wa miguu hapa nchini, na ana matumaini makubwa timu yetu ya taifa itaenda mbali, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia pia na timu nyingine zote zitafika kwenye ngazi ya kitaifa kama hatua ambayo ameifikia timu yetu. Tujipongeze pia tena sisi wenyewe. Ndugu wana michezo na Watanzania wote, sina shaka mtakubaliana na mimi kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili kupewa pongezi kutokana na maendeleo ya michezo hapa nchini, jitihada zake za makusudi za kuhamasisha michezo, jitihada zake za makusudi za kuhamasisha wachezaji, lakini jitihada zake za makusudi za kuongeza pia hata bajeti kwenye wizara inayohusika michezo ni budi tumpongeze sana. Sote tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akifanya mambo makubwa katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya sekta hii muhimu na adhimu ya michezo yanafikiwa. Hata leo tumekutana hapa ni kutokana na jitihada zake za makusudi za kuinua mchezo wa soka hapa nchini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hafla hii ni mahususi kwa wewe, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya Watanzania wote kukabidhi hundi ya shilingi milioni 500 kwa timu yetu ya taifa ya wanaume Taifa Stars, ikiwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwamba endapo timu ya taifa itafuzu kwenda AFCON atatoa zawadi ya shilingi milioni 500. Sasa unajua sisi Waswahili ukitutangazia fedha kwamba iko mbele, tutafanya chochote ili tuipate fedha hiyo. Vijana wetu walipambana na wameandika historia kufuzu kwenda AFCON kwa mara ya tatu. Lakini katika kipindi hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe umeandika historia. Kuna watu hawajui. Wakati timu inafuzu kwa mara ya pili mwaka 2019, wewe ndio ulikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na wakati timu inafuzu kwa ajili ya AFCON 2024 itakayopigwa Ivory Coast, wewe ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wewe ni waziri mkuu wa kwanza kusimamia timu kufuzu mara mbili mfululizo. Hizo ni baraka kubwa na unastahili pongezi sana.